Ya kupitia Fresh TV bana, bado tuko mtaa kwa mtaa, na leo mtaa kwa mtaa tuko katika wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, na tuko na mpambanaji ambaye anapigana vizuri sana kwenye kuiwakilisha wilaya ya Bagamoyo. Leo bwana, tuko kwenye Kaole Road. Kaole Road hapa ni center ambapo unaelekea kwenye chuo cha Kaole kiko mbele hapo, lakini leo tuko na mpambanaji kutoka Bagamoyo na tutaenda kuzungumza naye, utamjua ni nani. Mimi namfahamu kama Mjeshi. Je, Mjeshi huyu ashapigana ngumi na nani na nani, lakini tutaenda kupiga naye story. Mambo vipi Mjeshi?
Bwana safi bro, ni aje?
Mzima?
Kama kawa.
Kwanza bwana, sisi tumetoka Dar es Salaam tumekufuata wewe, na jambo letu kubwa tunataka tufahamu tasnia nzima ya ngumi umeianza mwaka gani?
Bwana, kwa majina naitwa Saidi Abdalla Mtalu ambaye natumia box rank. Na maana akisema box rank mtu yote wa ngumi anafahamu nini maana box rank. Na maana ukiingia box rank ukiandika Saidi Abdalla Mtalu unanipata box rank. Ukija kwenye YouTube unaandika Saidi Abdalla Mtalu, kule unaona video zangu. Kwenye box rank utakuta rank yangu, nimezaliwa wapi na mechi ngapi, nimecheza na nani kwenye box rank. Ukija kwenye YouTube utakuta video zangu ambazo nilizocheza. Nimecheza mechi nyingi zinafika kama 27 au kwenye 27 au 20. Lakini nyingi ni za mchangani. Isipokuwa nimebahatika box rank zipo mechi 8. Katika mechi 8 nimeshinda mechi 4 na nimepoteza mechi 4. Nimeshinda mechi zangu 4 zote nimeshinda kwa KO knockout. Sijawahi kushinda kwa pointi. Na mechi nilizopigwa nimepigwa knockout 2 na nimeshapigwa kwa pointi mechi 2. Nilicheza nao nimecheza na Ramadhani Chidigati, ukiandika box rank Ramadhani Chidigati unampata. Daudi Lida, Ali A Mbukwa kutoka Mbezi au ambao haraka haraka tunawakumbuka. Daudi Lida nimecheza naye mara 2. Mara kwanza nimempiga knockout, nimerudiana naye akanipiga kwa pointi. Ramadhani Chidigati nimecheza naye Tasuba, chuo cha sanaa Bagamoyo kinaitwa Tasuba.
Chuo cha sanaa.
Nimecheza naye pale akanipiga kwa pointi raundi 8, nimemaliza naye. Nimecheza na Ali A Mbukwa Mbezi ya Kimara, amenipiga knockout raundi ya kwanza. Vile vile nimecheza na, kwa haraka haraka ni ngumu kukumbuka kutokana na nipo na chombo cha habari, kwa hiyo kama nina uoga fulani. Lakini kazi ya ngumi ni ngumu sana kutokana kwa Bagamoyo bondia kilo ndogo nacheza 52. Kwa Bagamoyo bondia 52 ni bondia wa pili. Bondia wa kwanza kuna mchizi fulani anaitwa Ali Ndumbo, anaitwa Ndumbo. Lakini baada ya Ali Ndumbo nilikuja kuikamata mimi Bagamoyo kwa kilo ndogo za 52. Kwa sababu mechi yangu ya kwanza nimecheza mpaka sasa hivi na miaka 7. Nimecheza Polisi Messi na bondia anaitwa Twalibu Mchanjo. Kuna Aidali Mchanjo, kuna Hamza Mchanjo, kuna Twalibu Mchanjo. Nikisema Twalibu Mchanjo, Aidali Mchanjo, Hamza Mchanjo, watu wote wanafahamu. Nikisema Aidali tusipoamini nimecheza na kaka mtu anaitwa Twalibu Mchanjo ndani ya ukumbi wa Polisi Messi, ni mechi yangu ya kwanza hiyo. Ina miaka 7 mpaka sasa hivi. Na Bagamoyo niko boxing, Sharifu Boxing Gym, ni bondia wa Sharifu Musini, ambaye bondia wa Sharifu mmoja wapo akiwa Bruno Vifua ambaye sasa hivi anafanya vizuri kazi Australia. Maono Ali ambaye ni bondia namba 1 sasa hivi kwenye kilo zake, ambaye ni gym moja. Shabani Jongo au Jongo Jongo, nikitaja hivyo watu wanamjua, ni gym moja. Na mimi ni sparring partner wake mara nyingi tu wanacheza. Shabani Jongo ni bondia namba 1 Tanzania wa hivi white. Hivi sasa nikisema Shabani Jongo kila mtu anamjua. Nipo naye gym moja. Alibahatika kumpiga Mchumia Tumbo na akachukua ubingwa. Na promoter wetu ni Sharifu Boxing Gym ambaye iko Bagamoyo. Mimi ninacheza kilo 52 na napata nafasi kuzipata ni ngumu, lakini nacheza na bondia yoyote wa kilo 52 kutoka nchi yoyote mwenye uwezo wowote. Lakini yani kiufupi kupata zile nafasi Bagamoyo ni ngumu. Tuko mabondia wazuri wengi licha ya mimi, na wapo zaidi ya mimi, zaidi ya Maono wapo, zaidi ya Jongo wapo, lakini kupata ile nafasi ni shida.
Okay, sasa hivi bwana kumekuwa na mabondia ambao wanaenda na trending pia, lakini tumeona kwako wewe ni bondia ambao umefanya mengi makubwa lakini haujaendana na trending. Sasa hivi bwana trending bwana, kama ukizungumzia wakina Mandonga, tunaona ni kijana ambaye sasa hivi anapata matangazo mengi, media nyingi zinamfuata na anafanya kazi nzuri. Ukizungumzia ameenda Kigoma hapo, amempiga Mjeshi kwenye hiyo hiyo knockout. Na wewe ukimzungumzia Mandonga ni mpiganaji wa aina gani kwako? Ukiwa na wewe kama mdau wa tasnia ya ngumi, Mandonga unamwekaje?
Bwana Mandonga mimi nimemfahamu. Mechi ya kwanza alicheza na bondia wa kocha Mbarukweli kutoka Gongo la Mboto, alipigwa knockout Mandonga. Mechi ya pili nimemwona juzi kacheza na mwanajeshi kutoka Kigoma. Ina maana Mandonga mimi nimemjua kupitia mechi hizi.
Lakini wadau wengi wanasema Mandonga ni bondia wa zamani, ni mkongwe, wanasema mechi nyingi kwenye Francis Cheka alikuwepo yeye, yuko kwa upande wa kusekandi, lakini mimi nilikuwa sikumfahamu kusema ule kweli, isipokuwa nimemfahamu kwa mechi hizo mbili. Lakini simzungumzii vibaya Blo Mandonga kwa sababu ni mkubwa sana, simpati kiumri hata kingumi. Lakini kwa mimi Mandonga ni bondia wa kawaida katika mabondia ninaowajua. Sio kilo zangu. Sema nazungumzia, sema kwa sababu sijawahi kuona bondia anapigwa alafu anakuwa superstar, ni mara ya kwanza. Lakini sipingani na Mungu kwa sababu kila jambo analipanga Mungu. Ina maana Mandonga alipangiwa na Mungu atoke kwa staili ile, kama apoteze alafu ndio atoke. Lakini ninavyojua mimi bondia kwenye ngumi lazima ufanye vizuri ndivyo uje ujulikane, kwa sababu kuna watu wengi wanapata shida akiwemo Bruno. Bruno mimi namjua vizuri, niko naye kitambo mpaka sasa hivi amefanikiwa. Ni bondia ambaye anatoka kwenye changamoto, Maono Ali, Shabani Jongo. Kuna bondia anaitwa Omari, anaitwa nani? Maarufu sana anamuita Roboti, ambaye baada ya Mandonga kucheza na yule bondia, kupigwa Mandonga na yule mchizi yule, huyo Roboti alicheza naye, tupo gym moja. Mohamed Omari anaitwa, lakini maarufu sana ni Mohamed Roboti tunamuita. Alicheza naye. Baada ya hapo ndo Mandonga akacheza na yule. Kwa hiyo Mandonga riziki tu imemwangukia. Lakini kuna watu wanateseka mpaka sasa hivi na hizi kazi za ngumi, lakini hawapati zile nafasi. Na vile vile narudia tena kusema kwenye ngumi inabidi ufanye vizuri ndio huo bingwa. Lakini Mandonga kapigwa. Lakini mpaka sasa hivi ukimzungumzia Mandonga kila mtu anamjua.
Ikitokea labda bahati ya wewe kukutana na Mandonga kwenye pambano moja, labda mkaandaliwa Dar es Salaam pale, uko tayari kupambana naye
Itakuwa nikisema niko tayari nitafeli, nitakuwa sijui mchezo wa ngumi kutokana na Mandonga sio kilo zangu na hawezi kuwa kilo zangu. Kwa sababu mimi ni kilo 52.
Mandonga?
Mandonga anacheza kwenye kilo nahisi kwenye 70, kwa sababu ni kilo za kina Dula 72, 70 kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kusema nitacheza na Mandonga haiwezi kutokea. Sema ninatamani nikutane naye bro, nimpe pongezi lake kwa alichobahatika kupata riziki. Amepata, Mungu amemwandikia. Kwa hiyo tusipangane na hilo kwa sababu kila jambo anapanga nani? Mungu. Kwa sababu Kaoneka, Shabani Kaoneka ni blaza yangu, namfahamu na ananifahamu, simpingi. Lakini ile ni riziki kutokana na Shabani Kaoneka ni bondia ambaye amempiga Mwakinyo knockout hapa Tanzania. Mpaka sasa hivi hamna bondia alompiga Mwakinyo Tanzania zaidi ya Shabani Kaoneka. But Shabani Kaoneka kaja akampiga Mandonga tena. Kwa hiyo asilalamike kusema mbona mimi sijulikani na kati nimempiga Kaoneka. Mbona watu hawajui kama alimpiga Mwakinyo? Watu hawajui hilo. Kwa nini alalamiki kule, analalamikia huku ambapo kwa Mandonga? Kwa nini? Ni bondia wetu namba 1 Tanzania, ni bondia ambaye ana nyota 4, lakini sasa hivi ana nyota 3.5 kutokana na mabondia wote hapa katikati kuanzia nyota 1 mpaka nyota 5 duniani kote walikatwa nusu nyota, akiwemo na yeye. Kasoro Heavyweight, tukizungumzia Heavyweight kwa hapa kwetu ni Shabani Jongo, Mchumia Tumbo. Tukija Ulaya, Joshua, Fury, Wida ndio alokatwa hizo. Ina maana Mwakinyo amekatwa nusu nyota sio kwa sababu ya kupoteza. Amekatwa nusu nyota, ni sheria hiyo ambayo ilitokea duniani kipindi cha kati. Mimi na nusu nyota. Kwa hiyo sikupata bahati ya kukatwa. Ina maana wamekatwa na nyota 1 na kuendelea, lakini sio Heavyweight. Yes.
Sawa, una neno gani lolote labda la kuambia sasa wadau wa Fresh TV ambao wanakufuatilia kwenye mchezo wako wa ngumi, na tutaenda kuziweka baadhi ya video zako pale?
Bwana, mimi nawaambia wadau wanaofuatilia masuala ya michezo wasiangalie vipaji ambazo viko sana juu. Huko chini kuna watu, wapo watu sana wengi sana ambao ndio akina sisi tuko Bagamoyo. Na Bagamoyo iko vizuri kwa ngumi. Tukizungumzia Heavyweight namba 1 Tanzania sasa hivi anatoka Bagamoyo ni Shabani Jongo. Tukija kwenye kilo namba 2 za 69 ni Maono Ali ambaye anatoka Bagamoyo. Mfaume sasa hivi ni namba 2, Maono Ali ni namba 1. Watatu tukizungumzia katika bondia ambaye tunatamani sasa hivi apigane na Kiduku ni Maono Ali, champion ambaye amechukua ubingwa wa WBC ndani ya South Africa. Hamna bondia yote Tanzania mpaka sasa hivi anamiliki WBC. Lakini Maono Ali amepata bahati kuingia South Africa na alikuja ule mkanda, alikuja nao ndani ya nchi mpaka sasa hivi umepotea. Kwa hiyo Bagamoyo vipaji vipo lakini havionekani.
Sawa. Mimi bwana nilikuwa na mjeshi hapa kutoka Bagamoyo na nimezungumza naye mengi sana bwana. Ni mdau ambaye anafanya ngumi miaka mingi sana, na kikubwa ambacho yeye anakizungumza, anaendelea kuwaombea wale wenzake ambao wanaopambana kwenye upande wa ngumi waweze kufikisha level nzuri ya upambanaji ili taifa letu liweze kuwa kubwa zaidi. Bwana, mimi nashukuru sana brother zangu kwa time yako.
Bwana, karibu sana Bagamoyo bro.
Nashukuru sana. Asante.